Nikuambie tu kuwa Arusha ni sehemu fulani ambao mashavu ni mengi pia na imekaa fresh kinomanoma. Tukiongelea artist wasanii wanakuwa ni wengi kinomanoma. Nadhani pia kuna msanii anajulikana kama Maga V Maga Masho aka Mkali Maga au vipi, shefu wa kimataifa. Ni moja ya msanii ambaye pia ana ngoma zake kibao zinaiti zinasumbua kitaa, lakini pia kimkono mkono, au ni msanii ambaye pia ana mchango wake kwenye game la Arusha. Maga Masho ni aje mzee?
Ojilai bana, kaupepo ni kadogo, kahewa ni kadogo, kachakula kidogo, kamama kidogo, kashada kidogo, Mungu anabariki kidogo.
Kabaridi ni kadogo sana mwanangu.
Yeah. Yeah, of course Chuga inaelewekaga, hamnaga cha mwezi wa joto, ni baridi msimu wote yani.
Hapo umevaa shilingi ngapi?
Of course kama kawaida si hatuwezi kujipimpia kama wabongo. Wabongo ni watu ambao wanatafuta ujinga sana. Mtu utakuta anaenda kwenye trip check, anasema maneno kama ya mwenzake, oh, hii nimepewa sijui na mshikaji wangu, hii sijui nimeletewa na mama. Sisi tunachukua vitu kutokana na uwezo wetu. Tuna afford kutokana na uwezo wetu. Siwezi kukaa kujigamba hii sijui shilingi ngapi, hii shilingi ngapi. Of course tunavaa vitu kutokana na uwezo wetu.
Kabla hatujabonga sana, pia naona kuna wanetu hapa nini, tunaweza tukawapa gwara. Inakuwaje wazee?
Mwanangu, mzuka mwingi baba
Mzuka ni mwingi. Wanajulikana kama nani hapa kitaa?
kama bazanga.
Bazanga. Mwanetu pale dingi dingi yetu naye.
Yeah, mi najulikana kama Mr. Sarakiki hapa.
Hatari. Huu mtaa unaitoje?
Au naitwa Ngarenaro, mtaa wa wazungu.
Ngarenaro, kitaa cha wazungu.
Ndio.
Tisha sana.
Aya sana mwanangu.
Dingi ni aje? Mzuka kama kaa. Maga Masho.
Kama dawa. Ura tulie tu baba, yeah baba.
Maga Masho. Ngoma yetu ile ya Ndole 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 ni ngoma ambayo ipo kitaa pia kwa sasa hivi inasumbua, sio?
Yeah, of course ni ngoma ambayo imepokelewa kwa mikono yote miwili. Ni ngoma ambayo pia inanipa mimi mwenyewe nasikia faraja kwa sababu najiona tena kwenye nafasi yangu ile ambayo naipigania kila siku. Bado naendelea kusonga mbele yani. Of course sirudi nyuma, nazidi kwenda mbali.
Kwa nini tukaita Ndole Ndole?
Of course ndole ni vidole viwili ama Wakulungwa wanasema wanaweza kukuambia ni vidole vya fingerprint, unavijua hivyo?
Fingerprint. Okay.
Yani ndole ni vidole viwili na ni mchezo wa watoto wa mjini, science ya kichwa.
Ndio. Ndio.
Yani ndole hata mwenyewe kama unajua ndole ziko aina mbili. Kuna ndole ya kumpiga mtu kumuibia na kuna ndole ya kupiga mpira.
Ndio. Ndio.
Utasikia jamaa amepiga ndole. Of course kuna ndole ya kucheza mpira kama unavyoelewa, mtu akipiga mpira utasikia bana kapiga foul, kwa nini amepiga ndole? Kama kipindi cha zamani kwenye utoto utasikia bana huyu katumia ndole kucheza shoot, kapiga ndole ule.
Ehe. Shuti shuti la maana.
Na kuna ndole hivi ya kuchezesha vidole.
Ehe. Ndio.
Sasa mimi hiyo idea nimeipata kwamba wamechezea ndole.
Ndio.
Umeona, yani wamechezea ndole. Mbwembwe zikizidi watakalia dole. Kwa hiyo waache sana mbwembwe, maana hapo walipo tayari wameshachezea ndole. Wazidisha tu ujanja watakaa sehemu ambayo haihusiki. Ndio maana hii ngoma nikasema inaitwa Ndole. Hii ni kwa ajili ya dedication ya mahaters, watu wasiopenda wenzao wawe na kitu fulani, wasiopenda wenzao labda wafanikiwe, wasiopenda wenzao labda wapate hata kachakula kidogo tu. Nikawapa hiyo dedication. Na kuna watu walizani kama Maga V nitafika mahali nipotee kabisa kwenye industry au itafika mahali hata nisishine kama ninavyoshine like this. Hey, lakini Mungu amewaonesha tofauti na wanavyofikiri.
Maga V Maga Masho anakuambia Ndole ni ngoma fulani ambao ni dedicated kwa watu fulani ambao ni mahaters, masnitch, lakini nikwambie kuwa niko kitaa fulani ambacho ni Yeso Ngarenaro, na huku uwaga life ni la tofauti mwanangu, yani huku ndio Chuga iliko. Na hapa nakuambia pia mazaa vipi mahuduma hayo yasambaye hata huku basi. Nikwambie tu kuwa yani huu mtaa kuwa inakuwa ni fresh sana, lakini pia watu wanaishi life fulani ambao hata ukiwa na buku maisha yanaenda, ukiwa na 700 mama muuza pia mahuduma yanatembea kama hivi. Mazai nini chai ya rangi
Hii ni chai ya rangi. Viungo saba.
Huku Warangi wanakaa sana huku kwenu.
Warangi ndo kwao huko.
Hivi chai ya rangi ina uhusiano wote na kabila la Warangi?
Hapana.
Haina uhusiano eh?
Haina uhusiano.
Unaitwa mama nani?
Mama Taufiki.
Mama Tofiki bana, nashukuru kwa huduma yako.
Aya, asante.
Mwanangu Maga V. Hii ndole imekuwa ni dedicated sana kwa mahaters. Kuna mazingira gani au kuna watu gani walikuuzi mpaka ukatunga hii?
Of course unapokuwa umeanza kufika kwenye mafanikio maadui ni wengi, na mahali utaanza kuwajua maadui zako ni mafanikio yakianza kukufikia. Ndipo unaanza kuwagundua hata watu waliokuwa wanakupenda walikuwa hawakupendi for real, walikuwa wanakupenda huku wanatamani saa wote uchali mbona asilose. Kwa sababu unapokuwa unaanza watu wengine wanaweza kuona ah ni utani utani tu. Lakini ngoma inapokolea treni imefika barabarani, Basi wanaanza kuinua mikono, wanaanza kukusnitch, wanaanza kukuchukia, wanaanza kutunga maneno yasiyofaa.
Ndio. Ndio.
Oh, huyu msanii atafanikiwa, huyu msanii bana atasogea popote, oh, huyu msanii bana hivi na hivi bana atapauka, atafulia. Sasa dedication ni kwa hao watu kama hao, na baadhi pia watu ambao hawapendi labda mimi nikiishi kama ninavyoishi kwa kuwakanya watu wanaokosea, hii pia ni dedication yao.
Ndani ya Ndole ubunifu ni mkubwa sana, tukiongelea melody, mistari iliyoandikwa ni ngoma fulani ya kwenda. MAGGA V amenaumiza kichwa kiasi gani kuhakikisha anafanya mziki mkubwa kama huu, mziki ambao tukiuangalia tunajua kijana wetu ana kitu.
Of course tunaenda na soko linavyoenda, kwa sababu ukiangalia jamii inataka kitu kizuri na kitu kizuri hakipatikani kirahisi. Lazima umize medula oblongata, uwape watu kitu ambacho wanatafaka, kwa sababu kitu kama mziki sio kitu cha kuchukulia poa tu.
Ndio.
Lazima uwaoneshe watu ubunifu na uwaoneshe watu kitu cha tofauti, kwa sababu ukiongelea mapiano ziko nyingi sana, lakini unapokuja kuongelea kitu tofauti lazima ukutane na kitu kama Ndole na uta appreciate. Sio tu kuimbia mapiano ukaimba pombe na mapenzi kama watu wengine hivi wanavyochukia kina nani wanasimangwa kwa kuimba mapiano. Hii ni watu wana hate tu kwa sababu hawajui jinsi ya kuifanya, lakini mapiano ni moja ya mziki mzuri ambao unaweza kuingia kitu chochote ndani. Kwenye mapiano unaweza ukaimba kananika hip hop kakubali kule ndani, unaweza ukaimba ka dance kakakubali kule ndani, unaweza ukachanganya ka bongo flava kakakubali kule ndani. Ni mziki wenye vionjo vya Kiafrika. Kwa hiyo Afrika tusipigane vita kutengeneza vitu vyetu viende mbali. Unakazania hip hop, hip hop, hip hop ni ya watu wa Marekani. Hata siku moja sijawahi kumuona mtu wa kwetu akaenda kwenye category za kupambania hip hop huko mbele. Wanaishia kwenye tuzo za hapa hapa Bongo ambayo pia bado watoto wadogo wanachukua tuzo 3, 4.
Maga Mashe.
Angali wenyewe bado wako hata mmoja hawaipati.
Beat ulilotumia kwenye Ndole ni ya mapiano kama unavyosema, lakini hii ya mapiano wewe kwa upande wako uone kama inaweza ikatupotezea identity yetu ya mziki wetu wa Bongo Flava au singeli yetu basi ile ambayo ilikuwa inakuja vizuri?
Of course nipende kuwashauri wasanii tufanye, lakini tusifanye too much. Yaani vitu vyetu pia ni vizuri. Yaani tupige vya kwetu, tupige bongo flava yetu, tupige afro dance kidogo, yani tuchanganye, tusiloe, yani tusijisahau sana. Mapiano ni mziki kweli, tumeupa nafasi, lakini pia tusiushikilie sana. Tuweke bongo flava kidogo. Marioo naona juzi ametupatia ka bongo flava. Si umeona jinsi watu wamekubali? Watu wanamisi vitu na sipendi kuamsha watu. Acha sisi tufanye hivi vitu vingine tuzidi kushine, kwa sababu tukiwaambia wote tena warudi huku tunapotaka kufanya sisi, watarudi wote huku, wataacha hii mapiano. Kwa hiyo tunawaambia watu wafanye kila kitu kinachowezekana kufanyika, ili mradi revolution zifanyike, mapinduzi ya kimziki yafanyike, watu wafike mbali. Yeah.
Ukiwa Arusha kuna haja ya kufanya hardcore hip hop. Watu wengi wanachukulia ile kuwa msanii wa Arusha ni lazima ufanye hardcore ngumu ile boom ba. Lakini pia kama sio lazima, Arusha mbona kama inatambulishwa na hardcore hip hop?
Sawa, huo ndio utambulisho wetu, lakini sio kila anayekaa Arusha ni mwana hardcore, au sio? Na sio kila anayekaa Arusha ni mwana hip hop, sawa?
Na last time ulitoa ngoma yako ya singeli, sio?
Yeah, of course mimi napiga kila mziki, hata hiyo hip hop wenyewe napiga mbaya kuliko hata wana hip hop.
Yes.
Ndio maana mimi nikasema wasanii tusijiweke kwenye category, kwa sababu hatuwezi kujua mziki gani utakuwa taifa letu. Tukisema tufanye tu mziki wa aina moja, ukute unajua kuna wasanii wanaweza kuimba vizuri sana, lakini wanajifanya wao ni ngumu. Sasa hiyo ngumu ndio inawapotezea, wanashindwa kuingia kwenye mashindano, kwa sababu mashindano yanataka uoneshe vitu tofauti. Piga ngumu, piga laini, lainisho, piga makomesho, piga mahardcore, ili mradi tu jamii ipate kitu kizuri. Sio kwamba unachagua mziki wa kufanya. Arusha inatambulishwa kwa hip hop. Hata mimi nafanya hip hop, lakini sichagui mziki wa kufanya kwa sababu na uwezo, sifiche talanta yangu. Malaika siku ya mwisho akija kuniuliza, nilikupa uimbe dance ukashindwa kuimba, kwani hukuimba? Nilikwambia uimbe bongo flava, kwani hukuimba? Nilikwambia urap, kwani hukurap? Kwa hiyo mimi sitaki laana baadaye, ndio maana nafanya kila kitu.
Ndole ni ngoma ambayo tayari iko fresh ya MAGGA V hapa na ni brand new pia, kuna audio, kuna video. Usinishangae mwanangu napiga chai ya rangi, ni kwamba tu usione Arusha jua linawaka, lakini uwaga ni baridi ile laana. MAGGA V, kuna watu ambao hawajasikiliza Ndole mpaka sasa hivi, wangependa pia kujua wanaipataje, inakuwaje hii, wa kufollow wapi ili waweze kukula mziki mzuri.
Of course utaipata pale YouTube, pia TikTok ni follow kama MAGGA V, Maga Wakali Gang, Facebook Maga Wakali Gang, Instagram hivyo hivyo Maga Wakali Gang. Lakini kwa kuenjoy zaidi pia hapa Hapa Kiswahili tutawapa ka kipande kadogo tu huko muishi nacho kadogo, japo cha trailer tu huko Kiswahilini mkakapate kidogo, kakiwapendeza zaidi tutaenda zetu duniani huko, kipo huko duniani, ila kwa sasa tutawapa kachakula kadogo.
Ehe. Hicho ndo nilikuwa nasubiria. Wenzetu mwanangu, kachakula kidogo.
Ya kachakula kidogo hapo Uswahilini kidogo na tupo Uswahilini kidogo. Yaani tuko Ngarenaro.
Ngarenaro kidogo.
Ngarenaro jaboa, yaani miaka yote Ngarenaro inasemekanaga jaboa.
Mfalme wa Ngarenaro nani?
Of course ni Nigasia akifuatiwa na mdogo wake ambaye ni Janjaro.
Na yule mwingine yule kuna Mwirora afu kuna mwanetu ule Zido Ngarenaro.
Yeah. Mwirora. Zido Ngarenaro yeye haupambani ufalme wowote, ni mwana Ngarenaro, ni mwakilishaji wa Ngarenaro, lakini ukiongelea founder wa Ngarenaro ni Nigasi ambaye pale amemuinspire mpaka mdogo wake naye sasa hivi anatuwakilisha vizuri. Dogo Janja of course ni msanii ambaye anaga kabaya. Yaani katika wasanii wa Arusha naye mkubali. Janjaro anaga kabaya, alafu anaishiki na watu wake wote ambao wanamjua kuanzia zero. Ajagi town afu akaanza kuita mapedeshe sijui nini, oh sijui njoo hapa sijui nini, tajiri afadhali nimekuona. Yeye akija town yeye ndio fogo anaita machali wake wale wote wa hali ya chini. Baba niko sehemu fulani, mshtue na fulani na fulani na fulani, wote mnapewa chakula, mnaondoka zenu na manauli pia fresh na mkubali, hana kabaya.
Twende zetu kwenye mavoko mwanangu. Kakandole kidogo.
Wamekalia ndole, mbwembwe zikizidi watakalia dole. Walizani nitafeli, imebaki story. Walizani nitafeli, zimebaki tori. Na wachora kama wino, hapa tuko ngari na sio kino. Jino kwa jino, leo nyoka kafa kwenye shimo. Nitazikwa mwenyewe.
Ndole. Wamekalia ndole.
Wamekalia ndole, mbwembwe zikizidi watakalia dole. Wamekalia ndole, mbwembwe zikizidi watakalia dole. Si unajua wenyewe, baba yako wenyewe, si unajua wenyewe, manzi yangu wenyewe.
Bana, nikwambie hii ni Kiswahili TV na wanaotukimbizana na sisi kama vile Magavia anawaambia pia wanakalia ndole.
Yeah, of course.
Ni hatari.
Kwa Kiswahili wameshakalia ndole. Yaani waongeze juhudi warudi kwenye chati zao, lakini kwa sasa channel ndio habari ya town Kiswahili wamekalia ndole. Kwa Kiswahili watakalia. Haikatai kwa wakuu.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki, baada ya ndole kitu gani kinakuja?
Mfululizo wa ngoma zinafuata, kuna mapishi yako yashapikwa, sipendi kuwatajia, ni surprise.
Ndio.
Maana kuna wasanii wengine hawanaga hata idea. Wakisema kuna, ukiwaambia tu kuna collab inakuja na msanii fulani na lenyewe halina akili lijiongeze laanza kumpigia simu, baba nataka tupige collab. Sasa hiyo inakuwa tunaweka mipango yetu wazi, afu watu ambao hawana akili wanaanza kuigia, haijapendeza.
Haijakaa fresh. Okay, neno lako kwa mashabiki la mwisho?
Nawapenda sana, waendelee kunifuata, wameniweka juu na bado sitawaangusha, nitazidi kuwa juu zaidi ya mnara wa Babeli. Yeah.
Magavii, mimi ningependa tumalizie na hili swali moja. Kila siku tumekuwa tunamuona Magavii sio msanii mdogo, ni msanii ambaye amekuwa au dhani kuwa unahitaji kolabo moja ambayo itakutoa ile kidedea kabisa ile.
Of course ninazo collab ambazo ziko ndani tayari, kama nilivyokuambia, sitaki kuwatajia wasanii ni nani na nani nimepiga nao kwa sababu wasanii wataiga. Wataenda kufuata hiyo mifumo yetu, wataiga. Na wasanii wa Arusha si unajua tunapendwa. Kwa hiyo msanii wote wa Bongo ukimwambia bana mimi nataka kukolabo na wewe, hata sio mara mbili, ukimsalimia tu anahisi kuna kitu nataka kumwambia. Kwa hiyo ukishamwambia tu utashangaa huyo hapa. Kwa hiyo mimi sipendi kuwapa wasanii zangu mbinu zangu, wasubiri tu mambo yameiva afu watatuona tuko international na tumeenda mbele yani.
E bana, fresh sana mwanangu Magavii, tuko pamoko.
Yeah, of course kabla tujamalizia kuna mengine ambayo tulikuwa na moyoni.
Hebu niambie.
Ya kwetu ya moyoni bala, tunaomba serikali tusaidie kitu kimoja.
Ni ombi tunaomba.
Hili ni ombi sio kaubaya. Maana yake ikiwa ni kaubaya sasa tutaanza kutafutana, lakini hatupendi tutafutane. Tunaomba serikali tusaidie kitu kimoja. Hili swala la umeme limekuwa tatizo kubwa na hatuambiwi shida ni nini, unakatika saa ngapi, utarudi saa ngapi. Umeme unakatwa kama vile vocha. Sijui imekuwaje. Tunaomba shirika la TANESCO liwe kama vile ilivyo vocha bana, kama Tigo, Airtel, yeye mashirika mengi, lisiwe shirika moja. Kiasi kwamba shirika moja likikuzengua unaweza kuhamia zako shirika lingine ukaunga kiaina ukala moto. Ili shirika kuwa moja linatutesa. Juzi nimechukua mkopo pale, nimechukua zaidi ya milioni 3, nimenunua samaki, nimenunua makuku, nimejaza kwenye freezer. Umeme umekuja ukakatika.
Wameoza.
Ngoma ikaanza kuchina. Nikajitahidi nikauzauza mzigo kidogo. Siku ya pili tena umeme ukakatika. Mzigo ukachina tena kidogo. Siku ya tatu mzigo ukaoza. Sasa hizo hela natoa nazirudisha wapi?
Umepata hasara kama shilingi ngapi?
Kama milioni 3 na upuuzi ukichanganya na usafiri. Na pesa zenyewe ni hizi wasanii tunakopeshwa tena na hao hao.
Kwa hiyo ule mkopo milioni 3 uliochukua kule ukanunua mzigo wa milioni 3, mzigo umeharibika, deni limebaki milioni 6.
Milioni 6 na mikopo yenyewe ni hiyo wasanii tunaokopeshwa. Sasa serikali tutawalipaje kama endapo vitendea kazi havifanyiki, hatupati Income, kwa sababu umeme wanategemea watu wengi. Machali wa bana move wanafunga studio zao, ukiangalia hela wanazodunduliza kwa kubana move ni 300 300, 200, mpaka ije ya kulipa hiyo kodi si leo, na bado kuna familia nyuma wanategemea kula kwa kupitia hiyo kazi ya kubana move.
Ni hatari.
Umeona? Umeme hakuna. Kuna watu kibao wana maofisi yao kibao yanategemea umeme. Sasa umeme unakatwa siku hizi, yani imeshakuwa kama tumebidi tuzoeleshwe. Sawa, si tuna vitu vingi vya kuongelea. Hatuwezi ongelea serikali kuhusu mambo mnayoyafanya labda kwa ajili ya faida ya hii taifa, tunawaunga mkono mambo ya uwekezaji, bandari nini, tunaunga mkono mambo ya wawekezaji waje nchini kweli tupate fursa. Lakini hili swala la umeme, hata mwekezaji atarudi kwake jamani. Huu umeme umekuwaje jamani?
Hiyo imeisha Magga V, nadhani pia maoni yamefika sehemu husika na tuna imani na uongozi wetu utafanyia kazi very soon. Mzuka mwanangu Magga V.
Ojilai, ojilai, ka upepo ni kadogo, kahewa ni kadogo. Eh bana, saluti Kiswahili, tunaendelea kuwapenda, tutaendelea kuwapenda daima. Yo jilai.
Nikwambie tu kuwa kabaridi ni kadogo sana, na nilikuwa zangu Ngarenaro na mwanangu Magga V Maga Masho, msanii ambaye pia ukikutana naye kwenye stage huwaga anaua, yani afanyagi mchezo. Hii ni Kiswahili TV, natokea Arusha mjini, makao makuu ya hip hop. Kwambie tu kuwa Ngarenaro anapiga ndole. Ndole iko YouTube tayari, brand new, brand new track, brand new video. Mwanangu Magga V ameweza kuua. Tuonane next time. Karibu sana pia, usiache kusubscribe channel yetu kwa habari zingine mbalimbali. Yo.
Jilai.